Tetesi zimekuwa ni nyingi na kwa sasa hivi niko hapa kuletea uhakika na uwazi wa kile ambacho kinaendelea kati ya vile vitu ambavyo wewe unavihitaji kuvisikia. Mtazamaji wa Nashon TV, nikupongeze na ni matumaini yangu kwamba uko poa na buheri wa afya. Nikupongeze kusalia na sisi katika chaneli yako hii pendwa ya michezo ambayo inakuletea taarifa kubwa kabisa za kimichezo za hapa Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania huko ughaibuni zinapatikana hapa Nashon TV. Nikuhitaji tu ambaye bado hujasubscribe, hujalike, hujacomment uweze kufanya hivyo ili uwe wa kwanza kupata taarifa mara baada ya kuziweka hapa Nashon TV. Pia ufungue alama ya kengele hapo uweze kupata notification mara baada ya kuweka hizi habari zetu hizi pendwa ambazo unahitaji kuzisikia katika anga la michezo. Mimi majina yangu ni yale yale Nashon_TZ, Facebook, Twitter napatikana hivyo. Bana, habari kubwa ni ya muhusu Jean Charles Ahoua, huyu namba 10 wa Simba aliyekuwa MVP wa Ivory Coast msimu jana. Bana, huyu dogo ameonyesha uwezo mkubwa kabisa katika NBC Premier League kwa sababu tunajua mpaka sasa hivi magoli ambayo amepata Simba magoli 10 na magoli 10 amechangia katika magoli 6. Unaelewa? Ukiangalia amechangia katika magoli 6, Jean Charles Ahoua mpaka sasa hivi amechangia kwenye magoli 6 ambayo Simba wameyapata katika michezo yao hiyo. Wana michezo 6 mpaka sasa hivi, wameshinda michezo 4, wamepoteza 1 na wamedraw 1, ambayo jumla wana michezo 6 mpaka sasa hivi mkononi, na leo wanaenda kucheza mchezo dhidi ya Tanzania Prison, timu ngumu na timu ambayo ina ugumu wake kiasi. Kwa hiyo Simba wanahusishwa kuwa na mchezaji ambaye anatakiwa na klabu kubwa za England, na timu hiyo si nyingine ni Manchester United. Inamhitaji Jean Charles Ahoua kwa ajili ya kwenda kuboresha eneo la kati, kwa sababu tunajua pale Man U hakuna kitu ambacho kinawagharimu kama kuwa na kiungo ambacho hakijatulia. Kwa hiyo Jean Charles Ahoua kuna mawakala ambao tayari wameshatuma ofa ya kumhitaji Jean Charles Ahoua kwa ajili ya kumsajiliwa England katika timu ya Manchester United, ingawa ataanzia timu ndogo ili kuweza kuona ukubwa wake na ubora wake ambao ameonyesha Simba kwamba ataendelea kuwa nao, ataconsist vipi katika ubora huo. Kwa hiyo hizo ni tetesi ambazo zinamhitaji Jean Charles Ahoua, na zikitiki tu tutakuletea pia hapa hapa Nashon TV na mimi Nashon_TZ katika kuhakikisha tunaenda sako kwa bako wewe na mimi katika kuhakikisha unapata zile taarifa ambazo ni kubwa na zile ambazo unazihitaji kuzipata. Kwa hiyo wewe mtazamaji wa Nashon TV endelea kusalia hapo hapo kwa sababu mambo yameanza kuchangamka sasa hivi. Kijana anatakiwa na Manchester United. Sio kitu kidogo, sio kitu rahisi, na anajua wengi hawataamini hili, lakini ipo siku mtakaa muamini, ambapo siku nitakuletea uhakika kwamba anaenda au vipi, au ikibadilika pia nitakuletea. Kwa hiyo kwa sasa hivi Man U wameshatuma ofa katika klabu ya Simba kumhitaji Jean Charles Ahoua katika kuongeza nguvu eneo la kiungo, ingawa ataanzia Man U ndogo. Nikupongeza na nikushukuru kwa muda wako, asante.